Ukame umesababisha mabwawa ya maji kukauka katika maeneo mengi huko kaunti ya Lamu, ambapo binadamu pamoja na wanyama wamesalia kugombania maji katika eneo moja la Nagele katika wadi ya Witu.
Nipo katika bwawa Nagele Witu, kaunti ya Lamu, bwawa lilosalia la pekee katika kaunti ya Lamu ambalo lina maji. Ni maji ambayo ama ni bwawa ambalo liliweza kuchimbwa na shirika la NDMA, lengo kuu kuwasaidia wafugaji wanaoishi katika eneo hili la Witu, kadhalika wenyeji pia waweze kupata maji ya kunywa, lakini kuna changamoto mbalimbali wakati huu wa kiangazi.
Nafikiri hata hii rangi mnaona saa hii inakaa green. Hii ni kwa sababu ng'ombe yote sasa, kawaida hayawani ikiingia hapa wanakojoa hapa. Imebidi sasa hapa ni wanyama na ng'ombe na binadamu. Sasa wewe unasimama hapa, nyati inaingia. Inabidi sasa wewe hata unaacha nguo unakimbia. Kiboko unashtukia usiku, pengine umechelewa mahali, unakuja kuchota usiku, unapambana na kiboko. Natoka huku hakuna malisho, nao wanajilisha hapa ndani, alafu maji anatumia ni hii.
Mnyama zamani, wakati system iko sawa, mnyama kama nyati nakuja, anaenda huko anakunywa mwenyewe, anaingia misitu. Wakati ile system aliharibika, naingia na huku, naingia na huku, naingia na huku, na nyati iko nguvu, hakuna mtu naweza zuia.
So the population here, we have about 200,000 animals have converged here, and this is the only source of water. So we are encouraging them to share these resources peacefully and to thank the Almighty for giving them this water. The other challenge in this county, we have the issue of drought. They are on alert phase, where sana sana Lamu East ndio imekuwa na shida.
Serikali ya kaunti ingekuwa inachukua, inasimamia, inaleta watchman, ile system ingeharibika, wala watchman haitakosekana na ile mnyama haitakuwa na shida.
Ni bwawa ambalo kwa sasa linatumika ama linatumiwa na wanyamapori, nyati,viboko, kadhalika mifugo, ng'ombe wamekuwa wakitumia maji haya ambao kwa sasa yamebadilika rangi, huku wenyeji wakikosa kuyatumia kutokana na harufu ya mikojo. Changamoto tu imeweza kutolewa kwa serikali, pia wakazi wenyewe kuweza kuyahifadhi maji haya na kuona kwamba wanatenga sehemu ya mifugo, wanyamapori kunywa maji nje ya bwawa hili ili waweze kutumia maji haya kukidhi mahitaji yao. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.
Na mie ni wenu Swale hapa studio.